Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu. Sijui tumefika pointi ya ngapi? Wale wanaoandika, wanaofuatilia somo vizuri, tumefikia pointi ya ngapi? Ya 10, ya 11 au 12? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nadhani tumeishia pointi ya 10 nafikiri, ambayo inasema juu ya utakaso kamili. Maana tulijifunza juu ya kuhesabiwa haki, kuhuishwa na kupokelewa. Nikaeleza kuhusu hilo, na sasa tuko pointi ya 10 ambayo inasema juu ya utakaso kamili. Nini tunaamini juu ya utakaso kamili wa muamini au wa Mkristo? Tunasema kwamba tunaamini kwamba utakaso kamili ni kazi ya neema ya Mungu ambayo anaifanya kwa kila Mkristo aliyeokoka, kwa kila Mkristo aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kazi hiyo inafanyika katika ulimwengu wa roho, kubadili maisha ya Mkristo ili amfanane Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni neema ya Mungu ambayo anaiweka kwa kila aliyemwamini Yesu Kristo. Nayo inafanyika kwa kusudi la kuandaa maisha yetu kila siku yamfanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatakaswa kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu wa asili. Hajawahi kuchangamana na uovu. Na sisi ambao ni waumini wa Kristo lazima tutakaswe ili tumfanane yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo ukisoma ile Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 mpaka ule wa 3, na ukisoma Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 17 mpaka ule wa 19, utasoma nyumbani. Na ukisoma Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, na ile Wakorinto wa pili, ngoja tusome ile la Wakorinto wa pili sura ni ile ya 5 mstari wa 17. Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya Kristo kuna vitu ambavyo vinaondolewa ndani yetu. Kuna tabia za asili ambazo zinaondolewa. Kuna mambo ambayo mwanadamu anaweza akawa anayafanya kabla hajamwamini Yesu Kristo, akafikiri kwamba hii ndiyo kawaida ya maisha. Hii ndiyo kawaida ya wanadamu wanavyoishi. Lakini pale tu unapomkubali Yesu Kristo, unamwachilia Yesu Kristo akae katika maisha yako. Yeye sasa ndiye aanze kukuongoza. Utaanza kuona peke yako tu kuna mambo ambayo utaanza kuachilia mwenyewe. Kuna tabia ambazo ulikuwa nazo unaanza kuona hapana, kwa tabia hii mimi niliye Mkristo sistahili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utaanza kuachilia.
Na hayo yanafanyika kwa sababu ya utakaso. Unataka, unatamani uishi umfanane Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Kristo watu walimzingishia maneno mengi sana. Watu walimchongea maneno mengi sana. Wakampeleka kwa Pilato, anamwambia Pilato, tulimkuta mtu huyu anawaambia watu wasitoe nini? Wasitoe sadaka kwa Kaisari. Pilato anaangalia anasema, mbona sioni hatia katika hilo? Huyu bwana aliingia hekaluni akavuruga vitu vyetu. Alisababisha ghasia katika hekalu. Pilato anawaambia mpaka hapo sijaona shida. Pilato akasema, mimi labda sioni vizuri, labda macho yangu hayaoni vizuri, mpelekeni kwanza kwa Herode na yeye akamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo watu wanaweza wakatengeneza kwa ajili yako. Watu wanaanza kusema mambo kwa ajili yako. Lakini Mungu akiwaangalia anasema, hawa watu, mbona sioni shida kwa huyu mtumishi wangu? Haleluya. Mbona sioni haya yote wanayosema kwa ajili yake? Watu wanatengeneza vitu vingi kwa ajili ya watu wengine. Watu watakusema vibaya. Fikiria Yesu anafanya huduma, anawaponya watu, anamponya mtu hekaluni, lakini watu wengine wanasimama wanamsema, sasa kwa nini umefanya haya? Na leo ni siku ya Sabato. Kwa hiyo inatufundisha nini? Ni kwamba hata kama unaweza ukafanya mazuri kiasi gani, lazima watainuka wabaya wako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watainuka watu ambao hawatafurahia yale mazuri unayofanya. Wewe unapofanya mazuri, wao wanayaona kuwa ni mabaya. Wanataka wakuangamize. Wanataka usiinuke tena. Kwa hiyo lisikukatisha tamaa unaposikia mtu anakusema vibaya. Linaweza likakukatisha tamaa kama yale anayoyasema ni ya kweli kabisa. Kwa sababu yakiwa ya kweli yatakuchoma wewe mwenyewe, yatakuchoma. Lakini kama sio ya kweli, unasema mimi naenda na Yesu wangu. Unaachana nao, unawaambia endeleeni kusema, mtasema sana na usiku mtalala, lakini mimi nasonga mbele. Haleluya. Songa mbele. Hata Yesu walimsema Bwana Yesu walimsema. Watu wengine mpaka sasa wanamsema Mungu, kwa nini uliniumba mimi niwe maskini na watu wengine kuwa matajiri? Kwa nini? Na Mungu alishatuambia, mimi sikusema hivi, tafuta. Tafuta utapata. Wende mukampani utapata hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unakaa kunyumba eti usiku unaingia huko mblanketi tu. Unafikiri yataleta maana tena? Utapokea nyumba mblanketi. Utaombewa na wale wahubiri, pokea nyumba. Itashuka mbinguni mpaka upate pesa ndio ujenge nyumba. Sikudanganye eti ile pokea nyumba na pokea, I receive. I receive. Una receive hewa. Una receive hewa. Una receive kwa imani, sasa inatakiwa ufanye hatua. Fanya hatua. Yule anayekuambia kwamba utapokea nyumba lazima akuambie sasa tafuta kazi, upate pesa, Mungu afungue milango kwenye kazi utakayopata ili kwamba ujenge nyumba. Haleluya. Sio tu I receive hewa, I receive, unaenda kulala hivi kuamka hakuna nyumba. Utakata tamaa.
Lakini lazima akuambie, ulishapokea kwenye ulimwengu wa roho, umekubali kupokea nyumba, sasa ifanyie kazi. Anasema nini? Ombeni, tafuteni. Ukiona mambo yanakaa, gonga gonga. Eh. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko huko. Utakaso tunataka tufanane Yesu Kristo, na hiyo ni kazi ya Mungu anayoifanya kwetu. Hatutakaswi kwa sababu sisi ni bora sana kuliko wengine. Tunatakaswa ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakaso, mwanadamu aliyetakaswa au Mkristo aliyetakaswa unatokana na kubatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya tukio hilo moja tunapata mambo kama mawili. Kuna mtu anatakaswa kwa moyo kutokana na dhambi, unasafishwa moyo, unasafishwa, maisha yako yanabadilika, unakuwa si yule mtu wa zamani tena. Ulikuwa unazungukia zungukia tu mabinti kila saa, wewe huko mumanyumba, chini ya miti, mumanyumba nini. Unapotakaswa unajikuta kwamba zile tabia zinaanza kubadilika. Binti alikuwa ni wa kufatafata vijana, anaona ka kijana eh. Kwa hiyo unapotakaswa unaanza kubadili tabia, maisha yako yanaanza kubadilika. Unaona, hivi vitu mimi ndo nilikuwa nafanya hivi, sistahili tena kufanya hiki, maisha yangu sasa ni haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanamfuata Yesu wakati anaenda kuteswa, baadhi yao walipoonekana watu wakasema, kuangalia tu wakasema, huyu naye huyu, mwangalieni tu hata kutembea kwake. Ndio maana Wabranham wao wanatembea, wanataka kufanana Yesu, wanatembea wametulia sana. Kutembea kwa utakatifu ni kutulia sana, wametulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nina baba yangu mdogo mmoja, yaani akitembea hapa huwezi kujua kama mtu amepita, ni Branham. Yaani ameingia kabisa, injili imeingia, anatembea kwa utaratibu sana, hataki kugusana na mtu mwingine, anatamani amfanane Kristo. Haleluya! Anatamani amfanane Kristo, maana utakaso, mtu unapotakaswa unajikuta kwamba kuna mambo yanaanza kubadilika ndani yako. Lakini ukiona mtu ametakaswa lakini bado ni yule yule, ni yule yule tuliyemjua mwaka jana, tena mwaka huu ni yale yale, tena mwaka mwingine ni yule yule, bado utakaso bado unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakaswa ili tumfanane Kristo. Wanapotuona tunapoongea waseme na huyu naye ni mmoja wao. Wanapotuona tunapovaa waseme na huyu naye ni mmoja wao. Wanavyotuona tunavyoangalia waseme na huyu naye ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukienda kuingia kwenye kundi la wasioamini unachangamana, yaani watu wanashindwa kutofautisha kati ya asiyeamini na aliyeamini kwenye kundi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima, ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho wanasema kwamba kuna ushirika gani kati ya Kristo na Beliali? Kuna mapatano gani kati ya walioamini na wasioamini?
Lazima kuwe mambo ambayo yanatutenganisha. Ukifika mahali ukiangalia hivi tu kwenye sura unaanza kuona yule mama anafanana kuokoka, yule baba anafanana kuokoka, yule dada pale anafanana kuokoka, huyu naye kaka anafanana kuokoka, na yule baba na yeye anafanana kuokoka. Lakini ukifika kwenye kundi la watu unashindwa kutenganisha waliookoka na wasiookoka. Kuna shida hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna shida. Kule nyumbani kwetu kulikuwa akina mama walikuwa wameanzisha makundi fulani hivi, wanasema kwenda kutoa wavyele. Mnayaita nini kule kambini? Makelelesho. Kwenye yale makundi ya makelelesho, akina mama wengi walikuwa wameshaanza kujichanganya sana. Unakuta akina mama wa Kristo wanakunywa pombe humo humo. Yaani hakuna Mkristo, hakuna asiye Mkristo, wote wanakunywa pombe. Eti ni makelelesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alileta shida. Mwanaume akimkataa huyu mama asiende huko, shida inaingia ndani. Yaani msenji. Tunaenda na wakati sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo sisi tunatakaswa kwa sababu tumfanane Kristo. Tuone pointi ya 11, kanisa. Nini tunaamini juu ya kanisa? Ngoja nirudi kidogo hapa kwenye utakaso, maana utakaso ndiyo ngome ya Ukristo. Wanasema jambo lingine kwamba utakaso, kazi ya utakaso ni kazi ambayo inaendelea kwenye maisha ya Mkristo. Tunatakaswa kila leo. Biblia inasema kwamba tunafanyika upya kila siku. Kila siku mpaka siku Yesu anakuja, tutakuwa bado tunafanyika upya kila siku. Maana bado tuko duniani hapa. Tuna mambo mengi yanayotuzunguka. Kuna mambo mengi tunayopitia. Tuna mambo mengi tunayotamka. Unaweza ukatamka mambo ukafikiri kwamba uko sahihi, lakini mbele za Mungu akakuona tayari umeharibu mambo. Na ndio maana tunafanyika upya siku baada ya siku. Unaweza ukawa unaongea na ndugu yako, wewe ukafikiri unayoongea yako sahihi, lakini Mungu akaona tayari umeshateleza. Kuna jambo ambalo halikuenda sawa. Biblia inasema kwamba tusiwe kwazo. Tayari kuna neno umelisema kwa ndugu yako, amekwazika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana tunasema, Biblia inasema kwamba maisha yetu yanafanyika upya siku baada ya siku. Na sisi tunaamini kwamba utakaso ni kazi inayoendelea ndani ya maisha ya Mkristo. Si kwamba itafanyika leo tu, unafanyika upya leo, unatakaswa kesho, unatakaswa kesho kutwa, mpaka siku Yesu anakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana lengo la utakaso ni kwamba tufikie kilele cha utukufu, ule utukufu wa Mungu. Na siku ile tutakapobadilishwa tuwe kama mfano wa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma lile andiko la Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka ule wa 3, utaona anasema, wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini haijadhihirishwa tutakavyokuwa, lakini atakapodhihirika sisi tutafanana naye. Haleluya.
Amen.
Tutafanana naye kwa sababu yeye ni mtakatifu, na sisi tutakaofanana naye tutakuwa watakatifu kama alivyo. Haleluya. Namba 11, kanisa. Nini tunaamini juu ya kanisa? Ngoja niende haraka kidogo. Nilitaka niongee sana hapo kwa sababu hapo ndo tumezama sana habari ya utakaso. Kanisa, tunaamini kwamba Kanisa moja ni jamii ya watu waliokiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukisoma Matendo ya Mitume 4:32 utaona hilo. Tunaamini kanisa ni watu wa Mungu kwa agano waliofanywa upya katika Kristo, wale wa mataifa. Tuwafundishe watu neno la Mungu pamoja na kushiriki zile huduma zingine, zile sakramenti. Kama ni huduma ya meza ya Bwana tushiriki pamoja, kama ni ubatizo tushiriki wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone pointi ya mwisho ambayo tutakayosimamia leo, ubatizo. Pointi ya 12. Nini tunaamini juu ya ubatizo? Tunaamini kwamba ubatizo wa Kikristo ni sakramenti au ni huduma inayoonyesha ishara ya kukubali manufaa ya upatanisho na kushirikishwa katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunaposema kushirikishwa katika mwili wa Kristo ni kwamba tulikubali kufa pamoja naye na vile vile tumekubali kufufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Kolosai 2:12 na Warumi 6 mstari wa 3 mpaka ule wa 4 utayaona hayo kwamba sisi tumekubali kushiriki mateso pamoja na Kristo, tutakufa pamoja naye, alafu tutainuliwa pamoja naye. Kwa hiyo ndiyo ile ishara tunayoifanya, tunakubatiza ni kwamba umekubali kufa pamoja na Kristo na pia umekubali kufufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kwanza na kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili atimize haki yote, alianza na kubatizwa, akawabatiza na wanafunzi wake pia, ili awaingize kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Wakristo wengi anaweza akakaa makanisani miaka 30, anakwambia mimi naamini Yesu, mimi ni Mkristo. Ukimuuliza ushabatizwa? Mimi bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Unajua kuna wengine mpaka kwa sababu ya aibu anakufa bila kubatizwa. Amefanya miaka mingi kanisani hajabatizwa, mpaka amefikia ngazi za kuanza kufanya huduma kanisani. Amekuwa mwinjilisi huku hajabatizwa. Amekuwa akina mama mkurugenzi wa akina mama hajabatizwa. Amekuwa mwenyekiti wa vijana hajabatizwa. Anaanza kuona aibu sasa. Anaona mtoto ambao anaongoza unabatizwa. Sasa mimi nikisema ndo nibatizwe sasa hivi watu watanionaje? Wengine mpaka wanakufa bila kubatizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Fanya hatua, bado mapema. Wengine wanakuwa alishakuwa kitandani yuko hoi, niitie wachungaji waje wanibatize. Hapana. Ulikuwa unasubiri nini wakati wote bado ni mzima? Unashindwa kufanya hatua. Fanya hatua unapomwamini Yesu. Fanya kama Toashi. Toashi anamwambia Filipi, nini kitanizuia? Nimeamini tayari, ni nini? Na walipotupa macho wakaona kuna ziwa, kuna kisima cha maji, wakashuka, akabatizwa, akatimiza mpango wa Mungu. Aaminie na kubatizwa, hakika huyo, kuna neno hakika, huyo ameokoka. Sasa wewe kama bado umeamini haujabatizwa, sijui kama lile neno hakika litafanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavipokea katika ubatizo. Kwanza kuna aina mbili ya ubatizo. Kuna ubatizo aina ya kwanza, ubatizo wa maji.
Ambao tunauita ubatizo wa Yohana, ubatizo wa ondoleo la dhambi. Alafu kuna ubatizo aina ya pili, ni ubatizo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofanya hatua hizi, kuna mambo ambayo usipoifanya, kuna mambo ambayo unayachelewesha mwenyewe. Unajikuta mimi huduma yangu haiendi. Kuna kitu ulikichelewesha mwenyewe. Ulipokwepa kwepa kubatizwa, kuna vitu ambavyo unavichelewesha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ufanye hatua. Nimesema aina ya kwanza ya ubatizo ni ubatizo wa maji ambayo iko kwenye ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni huduma ambayo unatakiwa uipitie. Na aina ya pili ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ukisoma Luka sura ya 3 mstari wa 16 anasema kwamba Yohana anasema kwamba kuna mtu atakuja nyuma yangu ambaye mimi siwezi hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Huyo atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao tunatakiwa kuupokea. Tunapoamini tumetakaswa, tumekubaliwa, tumeuishwa, maisha yetu yamebadilishwa. Sasa kuna hatua ambayo tunatakiwa kufanya, tunabatizwa kwa maji, na baada ya kubatizwa kwa maji, unaona ishara iliyofanyika kwa Bwana Yesu. Kuna njiwa ilishuka ikaja ikakaa juu yake. Ilikuwa ni ishara kwamba Roho Mtakatifu alishuka akaja akasimama juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikadhihirisha ule ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Mungu akubariki. Amen.